Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Kuna hesabu ambazo huwa tunazipiga watu wengi, tunaambiwa tu katika darasa Lailatul Qadri iko mwezi 27, basi Ramadhani yako inaanza ile 10 la mwisho, inaanza ikiingia Ramadhani wewe hushughuliki, lakini ni mtu wa kusimama usiku ikiingia 10 la mwisho, zile ayamil autar 21, 23, 25, 27, 29, ndio wewe unaitafuta nini? Unaitafuta Lailatul Qadr, na imefichwa, haijulikani iko wapi, ni madhanna tu, kama vile ilivyokuwa saatul ijaba, zimefichwa hii katika siku ya Ijumaa ili watu wachakarike katika siku zile siku ile nzima ya Ijumaa. Nayo pia Lailatul Qadri imefichwa ili ushughulishwe na mwezi mzima. Sasa mimi nataka kupa simple mathematics za kuweza kuipata Lailatul Qadr. Utaondoka hapa leo na faida, utaipata Lailatul Qadr. Ukitaka uipate Lailatul Qadr, kila siku ya Ramadhani, siku 29 au 30 zote, usiache kufanya ibada hata siku moja. Utaondoka pale umeipata Lailatul Qadri bila wasiwasi wowote. Lakini ukiingojea mwezi 27 unaweza usiipate, pengine ilikuja mwezi 21, ukasema nitaisubiri mwezi 21, kumbe mwezi 23, ukaisubiri mwezi 23, kumbe 25, ukasimama 27 ukalia machozi ndoo nzima, kumbe itakuja mwezi 29. Na baada ya pale hakuna tena ibada, kwa sababu ibada zetu sisi tunazijua na tushazoeana. Siku ya mwanzo ile ya Ramadhani au Masjid Arafa, njoo hapa uone kama utatosha huu msikiti. Hautoshi. Mpaka kule karibu chooni watu wako so, Allahu Akbar, wanasali tarawih, wanasali. Lakini siku ya pili safu moja inamegeka, siku ya tatu ya pili, siku ya nne, mpaka ikiingia lile 10 la mwisho ni ile jamaa ile ile ya kawaida, ile ile ya kawaida, kina mzee fulani, kina nani, ndo wale wale. Wale wengine wote wameondoka. Na wale tusije tukawacheka wala tusiumbuane, tunaambizana tu yani kwa kurekebishana. Hata kama mtu unamuona msikitini anakuja Ramadhani, muombe dua, adumu. Si, kuna wengine wanafanya istizai, haya haya wageni hao tunawakaribisha, haya haya. Kuna bwana mmoja amenitumia kwenye WhatsApp. Imamu eti anasali, alafu imamu ametoa salamu, assalamu alaikum. Nyuma ni mgeni wa Ramadhani anasema wa alaikumus salam wa rahmatullah. Hii ni kuwafitinisha watu na kuwakejeli watu. Sukhuria katika dini haifai. Eti yani mtu hajui hata kuswali, kaingia ile siku ya Ramadhani, sasa imam katoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, kwa sababu ni mgeni wa sala, na alaikumus salam. Tuwaambie kwamba Mungu hayupo tu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini tusiwakejeli mpaka wakakimbia msikiti. Lakini tunazungumza ile hakika kwamba kwa nini nguvu zetu kubwa tunazichukua katika siku ya kwanza ya Ramadhani, alafu zinashuka, ile grafu inashuka kidogo kidogo kila siku zinapokwenda.
Kumbe Mtume ikiingia lile kumi la mwisho ndo ile nguvu inaongezeka. Anafanya mambo matatu: yuqidhu ahlahu wa yashuddu mizarahu wa yuhyi lailahu. Mambo matatu alikuwa akiyafanya Mtume. Anaamsha watu wa nyumbani kwake, anajifunga na kujipinda vizuri, na kisha anakesha. Sisi tuwe hivyo kwa sababu tunatafuta vitu. Kwa hiyo masahaba ukitaka kujua saumu yao ilikuwaje, mtizame Mtume. Hii hadithi naimalizia hadithi, Mtume anasema hivi katika riwaya ya Abdullah ibn Abbas alipopokea hadithi hii kutoka kwa Mtume, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ajwada nnas wa kana ajwada ma yakunu fi shahri Ramadhan. Bwana Mtume alikuwa mtenda mazuri kwa nafsi yake na kwa watu, mkarimu. Jawad ni mtu mkarimu. Mtume alikuwa hivyo, akiwafanyia watu vizuri, akiwakirimu watu. Kisha hakumalizia hapo, sasa wakana ajwada ma yakunu, na ukarimu wake Mtume ulikuwa unazidi fi Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan. Ukisikia Mtume alikuwa hivyo, tambua kwamba maswahaba walikuwa hivyo. Kisha anasema wakana yatihi Jibril wadhalika fi kulli laila, alikuwa akimjia Jibril katika mwezi wa Ramadhan, tena si siku moja, mwezi mzima mpaka unamalizika. Fayaridu alayhi alquran wa fi riwaya fayudarisuhu alquran, alafu Jibril anasoma mfano kaf ha ya ain sad, yani aya fulani, alif lam mim ha mim sad, zile aya na Mtume anarudia, fayudarisu, yani anasoma Jibril alafu Mtume anarudia, anasoma, anadurusu naye, ili zile hifadhi za Mtume zizidi kudhibitika na kukaa. Hii kwanza inakupa we indication kwamba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama utasahau kila kitu, usisahau kusoma Qur'an. Tena ule mwaka wake wa mwisho Mtume kwamba ndo atakufa, Jibril alikuwa akimfanyia mara mbili mbili, anaongeza maradufu. Mtume akawa anatambua kwamba hii inaonekana ndo naondoka mimi. Kwa hiyo sisi ambao tunafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani tutambue vitu viwili hivi alivyokuwa navyo Mtume wakati wa Ramadhani, na akiwa navyo Mtume ndivyo walivyokuwa masahaba. Wakiwa masahaba tuwe navyo sisi, alkaram wa qira'atul Qur'an, kuwa wakarimu katika mwezi wa Ramadhani na kusoma Qur'ani kwa wingi. Vitu viwili ndio hadithi hii. Wakana ajwada ma yakunu fi shahri Ramadan hina yalqahu au yatihi Jibril fayaridu alayhi an-nabiyyu al-Qur'an, anamsomesha Qur'an. Kisha anamaliza Abdullah ibn Abbas anasema fala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam indama yalqahu Jibril kana ajwad ma yakun au ajwad min ar-rihi al-mursala. Mtume akitoka hapo anakuwa mwepesi wa kuwasaidia watu na kuwakirimu watu kuliko upepo au wingu la mvua lililopelekwa likawa linanyesha. Mvua ndiyo maji, na maji waja'alna minal ma'i kulla shay'in hai. Ukiona maji ujue kuna uhai, na ndio mvua hizi za kheri tunaziomba kila wakati. Sasa kheri ya Mtume na manufaa yake ni zaidi ya mvua, ndio anasema minarrihi almursala, kuliko mawingu ya mvua, kuliko matar, kheri zake. Yani ni mtu mwenye kuwanufaisha watu kuliko hata mvua inavyowanufaisha watu. Mtume ni mwenye kuwakirimu watu kuliko ikramu ya vitu vyovyote katika dunia. Sasa tuwe hivyo, tuingize furaha katika nyoyo za watu. Najua sasa hivi zitakuwa akili zimeshajiseti katika kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kusoma Qur'ani anzia kuanzia sasa hivi, usisubiri mwezi kuandama. Kusimama usiku anzia sasa, usisubiri mwezi kuandama. Kutoa sadaka anzia sasa, hii zidisha tu katika mwezi wa Ramadhani sadaqat. Juzi nilikuwa nikiongea na mmoja katika rafiki zangu, nikamwambia ningelikuwa mimi ni katika ashabul malayin Wanaotambulikana kama wale matajiri wetu hapa Unguja au wapi tunaowajua duniani nzima. Ningekuwa na uwezo zaka, watu wengi katika mwezi wa Ramadhani huwa unapenda kutoa zaka mwezi huo, utafuta zile fadhila. Basi mi zaka yangu ningeitoa kabla Ramadhani kwa muda wa wiki au siku tatu, ili wale watu wapate furaha mbili, furaha ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani na mifuko yao iwe imejaa. Wewe ukipata kibunda sasa hivi cha noti utafurahi au hufurahi? Sema ukweli, sema ukweli. Hela ziko mfukoni, unaenda kufanya shopping yako, unanunua kilo 2 za maharagwe, kilo 5 za unga, kilo 4 za sembe, kilo 10 za mchele, na tambi zako za makaroni na nyama zako naika. Na zamani sisi pia tulikuwa tukifuata huu mkumbo kwamba tunasema bwana Ramadhani sio kujiandaa tu, makuku sijui nini nini. Tulikuwa tunakosea. Hata makuku pia jiandae nayo Ramadhani, kwa sababu tusiwe tunakosea kwamba kwa nini watu wasijiandae na kula? Kwa nini? We kama utafunga hapa baada al-maghrib ushamaliza, alafu ukaenda nyumbani unamuuliza mama watoto, leo umepika nini? Kwambia leo hakuna kitu, huu si mwezi wa kula. Utakubali we? Utakubali? Kama na magharibi imeshafika, patachimbika hapo, patachimbika. Yaani nimekaa kutu alafu unaniambia huu si mwezi wa kula. Ile kula kwetu isiwe ndo kipaumbele kikubwa na wala isiwe israfu. Lakini akina mama jiandaeni na mapishi pia kama mnavyojiandaa na mambo mengine. Isiwe ile ni shughulu shaghil, yani mtu ndo siku nzima ile yuko jikoni tu, ukienda ukimwona sura yake yote imejaa nyunga zile, yeye hasali, hasomi Qur'ani, yeye kazi yake kupika. Hicho ndo kinachokatazwa. Lakini unapika na mambo mengine yanakwenda huku, una redio yako pembeni unasikiliza tafsiri ya Qur'ani au hadithi au darsa. Unapika huku una msahafu wako au unasikiliza Qur'ani. Mama unapika maandazi huku yanatayarishwa, hata yule baba anapotoka naenda zake msikitini anajua leo iftari itakuwa nzuri, anapata pia ile. Sio kwamba watu wanakatazwa wasile, wanachokatazwa wala tubadhir tabdhira, isiwe israfu wala isiwe ni kitu ambacho kitakushughulisha kikufanye wewe ni jiko tu, hakuna kitu kingine. Lakini maandalizi kama vile ya ibada pia ya maakulati yanatakikana. Sikia mahaji, mwambie mke wako aandae matobosho yote, aandae. Usiwe ni mwenye kughafilika na hii. Hii ni sehemu katika Ramadhani. Alafu kitu kingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikujalia hii Ramadhani hii ukafika, maana hatujafika, ifanye kwamba ni Ramadhani yako ya mwisho. Usije ukaogopa kusema ndo nitakufa kweli. Maana kuna watu ukiwaambia Mtume kasema andika wasia, asilale mtu hana wasia, anaogopa kuandika wasia, anaona akiandika wasia atakufa kweli, na nyumbani kwake kutakuwa hakukaliki siku hiyo. Baba yenu kaacha wasia hapa, sijui kama ataamka kesho salama. Utaamka, andika wasia, ndo Uislamu. Na ikiingia Ramadhani sema katika nafsi yako, kwa sababu sote hatujui kama tutafika mwakani, hatujui. Kwani wenzetu wengi tulikuwa nao mwaka jana eti sasa hivi tumekaribia siku chache za Ramadhani, hatuko nao. Wengine tumewazika juzi, wengine leo tumewazika, na wale wa leo pia nao walikuwa wanasema Ramadhani hiyo karibu. Sasa na wewe na mimi kama basi tutabahatika, maana pia hatujajijua. Ikiingia Ramadhani tuseme hii ni Ramadhani yangu ya mwisho, saabudullaha taala, nitamwabudu Mwenyezi Mungu, nitafanya mambo mimi kana kwamba ndio siku zangu zimekwisha. Lakini ukijipa matumaini kwa si bado nipo sana mimi, upo wapi? Ndio mwanzo miaka 20, mimi bado kijana. Mtoto wa Mtume kafa na miaka 2 tu Ibrahim, na wengine wadogo na wangapi tumewazika bado ni wachanga kabisa. Kwa hiyo tia nia kwamba nitafanya mambo haya haya haya, lakini moja, Hii itakuwa Ramadhani yangu ya kuaga, na inshallah isiwe ya kuaga, uwe itaendelea, lakini usijipe moyo kwa sababu hatujui. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin. Wassalamu alaykum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani kila nikiangalia niliona watu wana utulivu mkubwa, hata kutingisika watingisiki, ni ishara kwamba walikuwa wanamsikiliza vizuri Sheikh Othman, na alhamdulillah alikuwa anaenda na mwendo ambao kila mmoja aweze kumfahamu vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutaulishe umri wako na akuze zaidi maalumati yako na iweze kufaidika jamii.
Ya Rab.
Ndugu zangu Waislamu, nadhani mada kama ilivyoelezwa, funga na jinsi ya masahaba namna gani ambavyo waliipokea funga. Tumemsikiliza shekhe na imechaguliwa mada hii hasa kwa sababu kama alivyoeleza, wao ndio waliomuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akatwambia hapa, tukitaka kujua funga ya masahaba tuiangalie funga ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naye Bwana Mtume akasema, ashabi kanujumi ayyuma ihtadaitum ihtadaitum, bi maana ya kwamba inaenda na maneno na mada haswa kwamba tutakapowafuata masahaba ndio tumempata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama ilivyo kawaida mihadhara yetu, sehemu ya kwanza muhadhir amewasilisha mada. Sasa iko fursa inshallah ya kumuuliza shekhe masala matatu. Tujitahidi kwamba masala haya yaendane na mada inshallah. Kwa hiyo yule ambaye sabiqun sabiqun, inshallah fursa iko wazi, aulizwe shekhe ili tuzidi kufaidika na mada hii inshallah. Naam, inaonyesha shekhe watu ndio umewamalizia, cha kuuliza hawana au kuna wewe? Njoo basi, nyanyuka Sheikh Abdullah, pita mbele Sheikh. Njoo, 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 watu watakufaidika huko nje.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum.
Yaani mimi sina maswala marefu, bali nauliza kwamba ili kuudiriki huu usiku mtukufu wa Ramadhani ambao kwa ndo tunaambiwa huu ni kuanzia saa ngapi ufanye ibada huu ili na wewe uwe umeudiriki huu usiku wa Ramadhani, huu usiku mtukufu wa Lailatul Qadri.
Swali la pili.
Suala la pili, Sheikh asema tuendelee na suala la pili. Vile vile kama ilivyoelezwa kwamba mihadhara yetu iko online, inashirikisha watu wengi, kwa na wenzetu ambao wako nje wanatuma masala yao. Kuna huo Sheikh Ahmed Suleiman anasema, mimi suala langu linasema hivi: je, mtu aliyeweka mashaf kwenye simu yake halafu ile simu akaingia nayo chooni, je, inafaa kwa Muislamu aliyekuwa anafunga kuingia chooni na simu iliyokuwa na mushafu ndani yake? Hili ndio suala lake. Swala la pili. Nafasi ipo ya suala jingine kwa ambaye atauliza kwa Sheikh. Nadhani Sheikh tujibu haya masala. Naam.
Asalamu alaykum. Shekhe, tunaambiwa mtu akiwa hawezi kufunga anatolewa kibaba. Sasa kama kuna mgonjwa ambaye hali yake ni mbaya, hana fahamu, je, nataka kujua tunaweza kumtolea huyo mgonjwa au kitu gani? Nataka nijue. Asalamu alaykum.
Nadhani masala matatu yamekamilika.
Suala lake la kwanza, tuanze suala la tatu. Kijana wangu Mahaji ameuliza kama mtu amepoteza fahamu katika maradhi yake, je, anatolewa kibaba? Funga imewataja baadhi ya watu wenye udhuru mbalimbali, na katika hao watu ikawataja wale ambao hawawezi kufunga kutokamana na maradhi, na maradhi yenyewe yakawa ni la yurja buruhu au buruhu. Sheria ya fiqhi na walivyotufundisha walimu wetu, kuna tabaka za watu maalum. Kuna watu wengine hawawezi kufunga kwa sababu ya utu uzima, ni wazee sana, hawawezi kukaa na njaa. Na kuna wengine hawawezi kufunga kwa sababu ya dharura kama za haidhi na nifasi. Kuna wengine hawawezi kufunga kwa sababu ya ujauzito. Hizi zote ni kategori mbalimbali katika sheria na zote zimewekwa tafasili. Nadhani katika darsa zilizopita wenzangu waliotangulia wamezitaja, na ni vizuri tukahudhuria katika darsa za fiqhi kuzijua tafasili hizi. Wapo watu ambao wao itakuwa ni kulipa tu, kama watu wenye hedhi, wanawake hawa, amefika wakati wa kufunga, amepatikana na hedhi na nifasi, atakuwa ni mwenye kuacha kufunga, lakini atakuja kulipa swaumu. Huyu mzee ambaye hawezi kufunga, yeye atakula kama kawaida na atalipiwa kibaba. Kibaba ni au nusu ya pishi, kama vile vile imekuja katika tafasil, nisfu sa'in au kibaba. Kibaba nadhani kwa kiasi cha leo takriban nusu kilo au kilo kasorobo, vyovyote ikizidi itakuwa ni bora. Yani kwa kila siku ambayo yule mtu atakuwa hatoifunga analipiwa ile inaitwa fidia, au hata pia ulama ulfiqhi wameita kafara, inaweza ikaingia fidia ya kumlipia huyu. Sasa kuna yule ambaye ni mgonjwa na msafiri, hawa nao pia wameruhusiwa. Ugonjwa wake huyu unatarajiwa wakati wowote atapoa, na huyu msafiri atarudi. Hawa nao watakuwa hawafungi, lakini watakuja kulipa siku nyingine. Lakini kuna yule mgonjwa ambaye hatarajii kupona, naye huyu hafungi, lakini naye analipiwa kibaba, hata hatakuja kulipa. Lakini pia kuna mjamzito, na mjamzito wakataja ulama tafasil, kuna yule ambaye anajiogopea mwenyewe na kuna yule ambaye anaogopea mtoto wake, yani ananyonyesha mfano, na mwingine yuko tumboni, kwamba mimi nikifunga namuogopea mtoto, mimi najiweza nitafunga, lakini mtoto atadhoofika. Wapo walisema kuna hukumu yake mbali, na yule aliyosema kwamba mimi simuogopei mtoto, najiogopea mimi mwenyewe, naye huyo na hukumu yake mbali. Kwa hiyo baadhi yao wamesema hukumu yake kama amemuogopea mwingine, ana vitu viwili, atalipa na atatoa fidia pamoja. Wapo waliosema hivyo, lakini kauli ya wengi wanasema hatolipa, yani kufunga, hatotoa fidia au atatoa fidia peke yake. Zote hizi zipo katika tafasiri. Wapo walisema atatoa fidia tu kama vile wanavyotoa wengine, ile siku yake itakuwa imekwisha. Wapo watasema wengine kwamba atatoa fidia pamoja na kufunga. Ala kuli hal, mpaka tukae madarasani ili tuweze kujua kwa tafasiri na namna, ili tuondoke katika utata. Sasa swala lake Mahaji, huyu mgonjwa wake huyu kazimia, huyu sijui kama ugonjwa wake ni endelevu. Sasa tutamtizama kama ni ugonjwa wa muda mrefu, tutamuingiza katika wale ambao la yurja buruhu, walikuwa hawatarajii kupona. Kwa hiyo hawa wanalipiwa nini? Kibaba. Lakini huyu ugonjwa wake au namna alivyosoma daktari, anaweza akaja akapoa baadaye.
Kama haponi.
Anajua hapo. Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut. Lakini dokta naye akasema huyu haponi, huyu atakufa. Wapo wengi wameambiwa haponi na wamepona. Baadaye kafa huyo dokta aliyosema haponi. Kwa ajili hiyo, ikiwa watu wanamfikiria kwamba hatarajiwi kupona, anaweza akaingia katika kundi la wenye kutolewa kibabu, lakini maadamu yuko hai tusimkatie tamaa. Inshallah kama atapona huyu mwenyewe atakuja kulipa zile siku ambazo akifa atafungiwa na walii wake, au mtamlipia kile ambacho alikuwa anadaiwa katika saumu yake. Wallahu aalam. Swala la pili kila karibu na mwisho, simu ina Qur'an, alafu huyu mtu anaingia nayo chooni. Sasa je, inafaa? Ndiyo, inafaa ikiwa ile Qur'ani haikushughulishwa, yani hakufungua katika ile simu yake, alafu ikaanza kusoma tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in, kaingia kazima, kafunga, hakuishughulisha, haiko on, anaweza kaingia chooni na simu yake. Ni kama wewe umehifadhi Qur'an tena yote, sasa tukwambie usiingie chooni? Sasa wewe pia umehifadhi Qur'an kama simu ilivyohifadhi Qur'an, imo ndani. Sasa wewe moyo wako una Qur'an. Sasa usiende chooni, unachokatazwa usiende pale uko chooni ukisema Allahu la ilaha illa huwa. Sasa umeishughulisha Qur'an. Usimtaje Allah, usifanye dhikri chooni, lakini unaweza ukaingia na simu yako ina Qur'an. Ubaya ni kuishughulisha, usiwashe. Swala la mwanzo ambalo ndio la mwisho, Lailatul Qadri inaanza saa ngapi? Lailatul Qadri haina saa maalum, lakini ama ya wanachuoni wengi ni kwamba inakuwa usiku mzima. Ina maana katika usiku wa Lailatul Qadri kama ilivyokuja inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, na Laila inaanza baada ya ghurubi shamsi, ile tayari inakuwa usiku umeshaingia. Ndio maana tunaita jana ni Lailatu al-Thulatha, leo ni Lailatu al-Arbia. Huu ni usiku wa Jumatano, usiku wa usiku. Kwa hiyo katika aya zile za Lailatul Qadri imekuja ikaligusa hilo suala lako, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Ni kuanzia usiku mpaka kumalizika, ikaanza kachomoza alfajiri. Lailatul Qadri inatarajiwa kwamba ni wakati huo, ni zaman ya wakati. Kwa hiyo tunataraji inshallah itakuwa usiku mzima. Kwa hiyo wewe ni kushughulika na ule usiku wa siku ile. Ndio maana tukasema wewe usiachie usiku wowote katika Lailatul Qadri ukapita hivi hivi. Yani katika Lailatul min layali Ramadhan ukapita, ushughulike nao kila siku mpaka 29, siku 29 na siku 30 zikikamilika, wewe utakuwa umeipata Lailatul Qadr bila ya kusubiri siku maalum. Tumemaliza.
Inshallah Sheikh Othman, kwa kujibu kwako masala kwa ufasaha na imepatikana faida kubwa. Ndugu zangu Waislamu, kama ambavyo ilikuwa inatangazwa hapa tokea tulipoanza kwamba leo ni khitamu na khitamu huu misk. Alhamdulillah, kwa niaba ya kamati ya Masjid Arafa, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa taufiki yake ametuwezesha tukaandaa jambo hili la kheri, na huu ni utaratibu wa msikiti wetu. Kila mwaka tunaandaa mihadhara ndani ya vipindi viwili. Kwanza katika mwezi wa Rabiul Awwal, lengo kuiamsha jamii juu ya kumfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kutokana na umuhimu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mujtamaa Islamia. Lakini vile vile ndani ya mwezi huu wa Shaaban huwa tunafanya mihadhara hii, lengo kama alivyosema Sheikh, wenzetu masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim walikuwa wanajiandaa ndani ya miezi 6. Sasa na sisi angalau basi tena tukusanyane kama hivi, tukumbushane angalau kwa hizi siku 3 4, basi Mwenyezi Mungu atupe wepesi tuweze kujiandaa inshallah. Hii ndio malengo maalum ambayo tunakusanya na kuandaa mihadhara hii. Walillahi alhamdu, tumeanza na wahadhiri, leo ni wahadhiri watano. Tulianza naye Sheikh naitwa Hamza Zubair Jad, tukaja naye Al-Habib Habashi, lakini tukaja naye Sheikh Muhiddin ambaye ni maalim siasa, na jana tulikuwa naye kijana wetu Shatri, na leo Sheikh Uthman bin Maalim. Tunawaombea dua wote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipe ujira inshallah, atawilishe umri wao ili jamii ziweze kufaidika na wao, na kazi hizi wanazofanya iwe sababu ya kupata daraja za juu peponi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wao wanakaa manaibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kazi hii alipewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na kupitia kazi hii ndio inafanya umma huu uwe bora. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kwa hiyo tunazidi kuombea dua mashekhe zetu, wahadhiri wetu, na kwa niaba ya kamati ya msikiti ikiongozwa na kamati ya wazee tunawashukuru hawa wote. Lakini kwa upande wa pili tunawashukuru kila ambaye kwa njia moja au nyingineyo alichangia kufanikisha jambo letu hili, hasa wa kwanza wenzetu wa vyombo vya habari kama vile Sheikh Uthman anaingia pande zote, yeye ni muhadhir, lakini vile vile ni mwezeshaji katika upande wa kulieneza jambo hili. Katika hii TV yake ambayo kifupi anaita Soma, bi maana kwamba Sheikh Othman Maalim TV, tokea tulipoanza basi imekuwa inatoa live matangazo haya. Na nimpe bishara njema, mimi ni mmoja ambaye nimewasiliana na watu wengi ulimwenguni, Uingereza, wengine wako Arabuni, kuna vijana wetu wako Sweden, wanafaidika na mihadhara hii. Kwa Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri, na wale wote ambao wameisimamia TV hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipe la kheri. Lakini kuna vijana wetu wa RVS Online TV, kuna Riyadh TV Online, hao wote kwa niaba ya kamati ya Masjid Arafa tunawashukuru kwa kujitolea kwenu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupeni kila la kheri inshallah. Lakini vile vile tusiwasahau wale ambao wamechangia kupitia mali zao kwa njia moja au nyingineyo, basi na wao Mwenyezi Mungu atilie baraka katika vipato vyao inshallah, na awawekee awakuzie zile hasanati zao siku ya Kiyama, iwe sababu ya kuepuka na kila mazito na waingie peponi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile tukushukuruni nyote ambao tokea mwanzo siku ya kwanza mmeunga mkono jambo hili kwa kuhudhuria. Wale ambao mmehudhuria msikitini, lakini pia ambao wanatuangalia katika vyombo vya habari, niseme kwamba nyinyi ndio imekuwa sababu kubwa ya kufanikiwa ile jambo. Sheikh Uthman tumemwalika hapa, akiangalia tukuta sisi tu hapa watu wa kamati, mzee Mshindo kanyosha miguu, Dr. Hikmani yuko pale, profesa, lakini ikawa hakuna mtu. Sidhani kwamba ile jambo lingelikuwa, lakini walillahi alhamdu, mmeacha shughuli zenu na mkaja hapa. Nikupeni bishara tu Kwamba hamkupoteza wakati, bali mmetumia wakati wenu vizuri. Na ndio kila shekhe aliyokija, hata Sheikh Uthman kahimiza kwanza kwamba tuweke nia ya i'tikaf. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye ametia nia ya i'tikaf kwa muda mdogo, basi anakaa mbali na moto wa Jahannam bi thalathi hanadiqa, kwa mahandaki matatu. Sasa utaona labda mahandaki haya ni haya. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba baina ya kila handaki moja, ma baina alhafiqaini, ile handaki moja kutoka nyingine ni masafa yaliyoko baina ya mashriqi na maghrib. Hasifikirieni leo muda tuliokaa hapa, pengine umepata siku zote tano, ni kiasi gani umeepukana na moto wa Jahannam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe ujira kwa huyu muda wetu ambao tumeutumia. Pia tunamwomba Mwenyezi Mungu atufikishe katika mwezi wa Ramadhani. Siku nne hizi si kidogo. Anakufa mtu, anazikwa, tahtimu inamalizika ndani ya Shaabani, haingii Ramadhani. Lakini cha muhimu kuliko yote ni kuweka nia. An-niyatul mar'i khairun min amalihi. Haya tuliyojifunza yaliyotangulia na ya leo, kila mmoja aweke nia kwamba insha Allah mimi ndani ya Ramadhani hii nitafanya hili, nitafanya hili. Na ndio shekhe akasema kwamba kila mmoja aichukue Ramadhani hii kama ni ya mwisho, bimaana sote tuondoke leo tuna nia ndani ya nyoyo zetu kwamba Ramadhani hii nitajitahidi kuyafanya yale ambayo itakuwa sababu ya kukubaliwa Ramadhani, nitajiepusha na yale ambayo yataharibu Ramadhani, lakini nitafanyia yale yote ambayo yatapelekea kupata ujira mkubwa ndani ya Ramadhani. Utakapokuwa na nia hiyo, hata ukafikiwa na kifo, basi utakufa katika miongoni mwa ambao walikuwa na nia njema ya Ramadhani, na utafufuliwa katika wale ambao wameiwahi Ramadhani hii. Tunazidi sasa kukushukuru Sheikh Uthman, alhamdulillah. Sasa umekuwa ni sehemu ya msikiti huu. Sheikh Uthman amekuwa ni sehemu ya Masjid Araf. Mara tumeenda kumchukua kiubabe ubabe, hatujampa taarifa ya kumuomba mara hii, na tunafanya hivyo kwa sababu yeye tumeshamsajili katika huu msikiti. Sasa mtu kwake haombi ruhusa, haalikwi, kwa taarifa tu, bwana wewe una jambo lako pale ukalifanye. Kwa hiyo lillahi alhamdu, tuko naye. Kipindi kilichopita tulikuwa naye, na naomba Sheikh Uthman, watu wa mtaa huu wameshapenda, wameshajisikia kwa maana wao sasa wana sehemu, kituo ambacho na wao watapata faida kupitia wewe. Naomba ushirikiane nasi, na sisi tunazidi kukuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Yeah.
Ama kwa niaba ya kamati, shukrani hizi zote zifike kwenu, na tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarehemu masheikh zetu. Bila ya juhudi zao, bila ya kujitolea kwao, bila uvumilivu wao, tusingelifikia hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale walio kheri, walio hai awatawilishe umri wao, lakini walioshafariki azinyanyue daraja zao. Pia wazazi wetu tusiwasahau, wamevumilia mengi mpaka pengine unamkuta mtu kasimama hapa, usiangalie hapo. Waswahili wanasema ukiona vile vyaelea ujue vimeundwa. Basi tunamuomba Mwenyezi Mungu awatilie kheri wazazi wetu wote inshallah. Pia Mwenyezi Mungu achukue kazi hii airithishe kwa vijana wetu. Pale tutakapoondoka sisi duniani, basi ajalie wafuatizi wetu waweze kushika haya na wafikirie makubwa zaidi katika Uislamu na Uislamu. Ama mpaka hapo inshallah tutamwomba Profesa Hikmani atie fatha, alafu tutasoma dua ya pamoja rabbana mfana, na kutoka hapa inshallah itakuwa ndio tumefikia mwisho wa mihadhara yetu hii kwa mwaka huu 1443 ambayo ilikuwa inazungumzia masala ya Ramadhani. Inshallah Profesa, tunaomba tulie Fatiha.
القبول والشفاء والبلاء والسلام، وتقبل سوء دعانا وتقبل صلاتنا وقيامنا وصيامنا يوم الحساب. الفاتحة.
صراط الذين
Othman ongoza Rabbana mfano.
ربنا انفعنا
بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا
وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر.
رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، أخلاء أتقياء علماء، نقضى بالخير ونكفى ربنا أصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، وقض عنا ربنا كل ديون قبل أن تأتينا رسل ممنون، واغفر واستر أنت خير من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء، بكتابه في للناس الشفاء، وعلى آل الكرام الشرفاء، وعلى صحب المصابيح الغرى.
كل شر.
اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله
ونعم الوكيل،
ولا حول ولا قوة إلا بالله
العلي العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون. جزاك الله خيرا.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo:
0673 035288
au 0774 635762
au 0755 105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.